Mahali pa siri juu mbinguni, tunasema asante kwa masaa haya uliyotupatia tukusanyike mahali hapa. Sifa na utukufu tunakurudishia wewe kuwa nasi sasa, ni katika jina la Yesu, amina.
Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ni mwema na wakati wote. Tusikilize fungu kuu linatoka katika kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 32 na ule mstari wa 12. Mwanzo sura ile ya 32 na ule mstari wa 12. Maneno ya Mungu anasema, nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi. Nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika kwa kuwa mwingi. Mungu alibariki hili fungu, ni katika jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Tuchangamke. Hii nayo ni mibaraka ya pekee. Na ili tukae kwa furaha na tufurahie zaidi ibada, tufanye jambo pale juu, si ndio hivyo wapendwa? Basi kwa kufungua kipindi chetu tusimame na wimbo namba 110. Wimbo namba 110. Karibu.
Mlango uko wema, mlango wazi huo, Yesu ameufungua, na hakuna kufunga. Mlango.
Mtakatifu unaishi mahali pa usalama mbinguni, tuna kila sababu ya kusifu ukuu na uweza wako. Kwanza tunashukuru kwa ajili ya mbaraka wa mvua. Angalia sasa hivi tunataka kutoa matoleo yetu kwa njia ya sadaka. Tumekuja mioyo yetu imepondeka kwa ajili ya utukufu wako. Tubariki sawasawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu ndiye Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mbona kuna minong'ono? Sikilize fungu la sadaka linasema, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wote. Narudia, nami nitawapa moyo wanijue ya kuwa mimi ni Bwana, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao. Mungu na awabariki.
Haleluya, haleluya. Baba mtakatifu mwema na Mungu wetu unayekaa juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana kwa kuwa umekubali katika siku ya leo kusimama mbele zako Mungu wetu. Jina lako litukuzwe sana. Wakati huu tunapoenda kumleta mtumishi wako kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya somo la siku ya leo na ujumbe atakao tupatia kwa siku ya leo, Mungu wetu uzidi kutubariki. Lakini vile vile katika kipindi hiki tunaenda kutolea matoleo ya zaka na sadaka. Kayabariki kwa kila mmoja atakayeguswa kutoa kwa siku ya leo, mbariki. Na wale ambao hawakuweza kutoa kwa siku ya leo, Mungu wetu uwasaidie ili siku nyingine waweze kuwabariki wakatoa. Ndilo ombi katika jina lako Yesu, amina.
Kufanyaje? Ni ya kufurahi tu. Kwa hiyo unapoona kitu kimeingia tunasema asante pia. Maana yote ni mema katika mema yanayoendelea kufanyika kwa wakati huu. Sasa tutakapokuwa tunatoa sadaka tutaimba wimbo namba 94, lakini kabla ya hapo nataka tutafute namna ya utoaji. Si unajua na mkao nao umekaa.
Tele nafaka mbegu popote yang'aa meupe bondeni na nyandani, mwenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Kazi yaishe. Enyi wakazi wa Bwana, yaleteni mazao na jioni ingieni
Bwana ni mwema wakati yote. Ni kipindi cha kufahamiana. Wangapi mnanifahamu? Wangapi mnanifahamu? Kule nyuma tunasikilizana. Kumbe mnanisikia. Ni muda wa kufahamiana kabla ya watu wote kuwafahamu. Nina furaha ya pekee kumfahamu mtu mmoja pamoja na ubavu wake, na si mwingine ni Bwana Dionisi. Karibu sana mtumishi wa Bwana. Karibu sana kwenye kanisa la Mungu. Mama pia karibu. Huyu huwa namuonaona tu ni jirani yangu kwa namna nyingine. Pia tunamkaribisha kwenye kazi ya Mungu. Karibu sana. Hili ndilo kanisa la Waadventista wa Sabato Bukaga. Baada ya hapo napenda pia kuiona kwaya, kuitambua kwaya yetu ya kanisa. Iko wapi? Huwa nipo kama sipo. Nahamia huku mbele. Kuna wamama wanang'aa huku. Wangapi tunaielewa siku ya leo? Maana huku naona kuna magauni na sketi tu, hamna suruali wala mashati. Wamama mmependeza. Nitaanza na mtu wa kwanza aliyekaa huko kulia kwangu, Shemasi wa zamu anaitwa Neusta Manyonyi, na anayefuatia anaitwa Rebeka Zakaria. Neusta Manyonyi ni shemasi, Rebeka Zakaria ametuletea, na anayefuata mdada aliyetulia anaitwa Rosemary Machibya au Mama Addition au Mama Happy. Na aliye katikati ametulia kama vile hayupo, ila anasikiliza na anasubiri nini kinachoendelea. Anaitwa Mectilda Fredrick au Mama Mitundwa. Unaweza ukaongeza jina lingine, mama mzee wa kanisa. Anayefuatia ni binti wa kanisa, binti yetu. Ni binti jamani, ukisikia binti ni binti kweli. Anaitwa yuko single. Maana naulizwa kama yuko single, yuko single jamani. Anaitwa Janet Thomas. Naomba wote tusimame tupunge mikono. Mtaniuliza imekuwaje? Rosemary Machibya ametuletea somo la sadaka na Mectilda Fredrick yeye atakuwa mnenaji wa siku ya leo, na binti yetu Janet ametuletea fungu kuu. Mimi pia mwenyekiti wa siku ya leo naitwa Rahel Benjamin, au unaweza ukaniita Mama Devi au Mama Msilanga, unakaribishwa kwa hayo majina pia. Pia kanisa letu lina wazee wa kanisa watano. Mzee namba 1 anaitwa Sylvester Mitundwa, na mzee anayefuatia anaitwa Benjamin Msoma Msilanga. Benjamin, ukiona nimetaja majina zaidi ya mawili, unajua ni nini kinaendelea. Na mzee anayefuatia anaitwa Martin Benjamin, na mzee mwingine ana
Yesu msalabani, akilia kwa sauti ya upole, mateso yote aliyoyapata, ili mimi nawe tuokolewe. Mtazame Yesu msalabani, akilia kwa sauti ya upole, mateso yote aliyoyapata, ili mimi nawe tuokolewe. Njoo Yesu aita, njoo tena aita, twende kwake akatupumzishe na mizigo ya dhambi tulobeba. Twende kwake akatupumzishe na mizigo ya dhambi tulobeba. Njoo Yesu aita, njoo tena aita, twende kwake akatupumzishe na mizigo ya dhambi tulobeba. Twende kwake akatupumzishe na mizigo ya dhambi tulobeba. Damu yake Yesu msalabani ndilo suluhisho la dhambi zetu. Tukimkubali Mwokozi Yesu, tutapata uzima wa milele. Damu yake Yesu msalabani ndilo suluhisho la dhambi zetu. Tukimkubali Mwokozi Yesu, tutapata uzima wa milele. Njoo Yesu aita, njoo tena aita, twende kwake akatupumzishe na mizigo ya dhambi tulobeba. Twende kwake akatupumzishe na mizigo ya dhambi tulobeba. Njoo Yesu aita, njoo tena aita, twende kwake akatupumzishe na mizigo ya dhambi tulobeba. Twende kwake akatupumzishe na mizigo ya dhambi tulobeba. Njoo Yesu aita, njoo tena aita, twende kwake akatupumzishe na mizigo ya dhambi tulobeba. Twende kwake akatupumzishe na mizigo ya dhambi tulobeba.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe, watumwa katika safari ya kwenda mbinguni. Amina. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa nafasi aliyotupatia. Sasa muda umeenda sana, lakini lazima tujifunze neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Leo tumejifunza kisa cha Nuhu. Leo tumejifunza Kisa tukiwa katika safina watoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuelea akiendelea kutoa maji na kuangalia kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia watoto walikojoa humo humo, lakini haikujalisha, tumo katika safina. Bwana Yesu asifiwe. Ni jinsi gani ambavyo mchana wa leo tunajifunza tuweke jitihada kwa ajili ya kuandaa kanisa la Bwana. Leo tulihitaji tuhame, tuachie watoto katika safina yao. Lakini ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuumia kundi letu la Nyanama leo wanaabudu katika kanisa lipi? Tumepata taarifa kutoka kwa mzee wa kanisa kwamba mchana wa leo tutafakari safina yetu. Nuhu aliishi na nini? Na wanyama humo humo walikuwa wakinya na kufanyaje? Na kukojoa. Hata sisi leo watoto wengine tumewashuhudia wakifanyaje? Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Tuendelee kuwaombea wazazi wetu wabarikiwe ili tuweze kujenga kanisa la nani? Subiri kidogo. Kichwa cha somo, subiri kidogo. Nikiwa hapa mbele akina mama tumejichanganya, lakini ni kwa sababu ya hali ya hewa, na mimi nikahisi nitasimama huduma kuu tukiwa katika sadaka, lakini Mungu amenisimamia, sikujichanganya. Amina. Muendelee kuniombea.
Amina.
Nitasoma neno la Mungu kwa muda mfupi tu na kisha tutaenda nyumbani, lakini leo ni siku ya kupumzika. Tumepangana kina mama huku kwa ajili ya siku ya leo. Ilikuwa ni utaratibu tu wa Mungu kwamba tuhudumu akina mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msituonee wivu. Amina.
Amina.
Somo langu lina kichwa kinasema subiri kidogo. Subiri kidogo. Subiri kidogo. Katika maisha tunayoishi wengi tumekata tamaa. Na hata kuna jambo moja ambalo umeliomba Mungu hajakujibu, unaelekea kukata tamaa. Na muda uliopita tulikuwa na maombi na hata tulikesha ndani ya kanisa, lakini inawezekana yuko mama mmoja alikuwa na ombi lake la dhati na alilala ndani ya kanisa akimlilia Mungu, lakini mpaka sasa hajapata majibu. Subiri kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati unapoenda kukata tamaa ndipo Mungu anapoandaa majibu yako kukupatia. Wakati unaposema kanisa hili lina banana ni chafu, siwezi kwenda, ngoja niende kanisa lingine, kumbe siku hiyo ya Sabato ndipo Mungu angeweza kutoa majibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Subiri kidogo ndani ya kanisa la nani? La Mungu. Tunapaswa kusubiri. Bwana anatenda kile ambacho tunaomba kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Esau na Yakobo hawakuwa na mkataba wa kusubiri. Unapomsoma Esau na Yakobo hawakusubiri. Esau anatoka kuchunga, anatoka kuwinda akiwa na njaa. Alipofika anamwambia ndugu yake ampatie nini? Chakula. Hakusubiri kujiuliza. Msomaji wangu, nisomee kitabu cha Mwanzo 25 na lile fungu la 29 hadi 34. Tunapaswa kusubiri katika maisha tunayoishi, maisha haya yaliyochoka, tusikate tamaa. Karibu msomaji.
Asante. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 25 kuanzia mstari wa 29 imeandikwa, Yakobo akapika chakula cha dengu.
Yakobo akapika chakula cha dengu.
Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo.
Esau akamwambia Yakobo,
tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo alimuita jina lake Edomu. Yakobo akamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama, mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia. Akamuuliza Yakobo haki yake ya mzaliwa. Mpe Esau mkate na chakula cha dengu, naye akala akanywa, kisha akaondoka akaenda zake. Hivyo Esau akaidharau haki yake ya mzaliwa wa kwanza.
Bwana Yesu asifiwe. Esau anadharau haki yake ya nini? Ya kwanza. Esau hakusubiri. Njaa tu alipoona njaa inamuuma, akaona kile chakula cha dengu, moyo wake ukaenda mbio. Moyo wake ulienda mbio, na hata Kutoa uzaliwa wake wa kwanza. Wewe umeapa kwa jambo gani katika maisha unayoishi? Wewe umeapa kwa mambo gani katika maisha yako? Fikiria kabla hujaapa. Fikiria kabla hujatoa agano. Pambania imani. Bwana Yesu asifiwe. Pambania imani na utatoboa. Subiri kidogo, Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yako mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia wakati tunawekeana mikataba. Esau hakuzingatia jambo wakati anaweka mkataba wa kuuza uzaliwa wake wa kwanza. Mwenye kalamu na karatasi na andike. Namba 1, usiweke mkataba pasipo kusubiri. Usiweke mkataba pasipo kusubiri. Usiweke mkataba pasipo kufanyaje? Subiri kidogo, fikiria. Hiki ninachoenda kuweka mkataba, je, kitanifaa katika maisha yangu? Namba 2, usiweke mkataba ukiwa na njaa au huzuni. Wakati una njaa, mtu anakuambia kalime shamba hili lote kubwa ndipo ule, na wewe unaenda kung'ang'ana. Subiri kidogo, Mungu atakutendea. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumekubali wakati wa njaa, tunaweka mikataba, unauziwa kitu ambacho hakikutakufaa katika maisha ya kesho. Unakubali mwisho umeletewa manguo, umeletewa machakula, lakini unapewa mkataba usiokuwa na manufaa katika maisha yako. Usikubali kuweka mkataba ukiwa na furaha iliyopita nini kiasi. Kaa ufikirie, fikiria maisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaenda kujifunga, umepelekwa ofisini, unaweka sahihi, hujaweka mkataba, hujafikiria hiki kinachoenda kuweka mkataba, je, kitanifaa katika maisha ya mbeleni? Kitanifaa katika maisha ya kesho? Pambania kesho yako ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 5, usiweke mkataba na sheria. Usiweke namba 5. Wanaoandika niko namba 5. Namba 5, usifanye mkataba na sheria itakununua maisha yako. Usiweke mkataba na sheria, usiweke mkataba na shetani, atanunua maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kataa, simama imara, subiri, kaa, utafakari kesho yako ni nini. Shetani yuko mbioni kila siku akitutafuta, hatapoteza nafasi hata moja, anatutafuta mpaka atukamate. Lakini kama tutaweza kusimama imara, ni hakika Mungu hatatuacha, atatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uko mkataba ambao mchana wa leo Yesu anatutangazia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkataba namba 6, panga mkataba kuwa na Yesu. Haleluya. Panga mkataba kuwa na Yesu, hata kuacha, hata kama utaenda wakati gani mgumu. Subiri, uketi, upange mkataba na nani? Na Mungu. Panga mkataba na Yesu, yeye aliyekufia, yeye ambaye atakaye kukukomboa katika hatari ya kila aina. Usiogope hata kama kuna magumu, simama kama wewe, Yesu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana. Msomaji wetu tusomee kitabu cha Mwanzo 33 fungu la kwanza. Mwanzo 33 na lile fungu la kwanza.
Inasema,
Nasema
Yakobo akainua macho yake,
Yakobo akainua macho yake akaona, na tazama,
akaona, na tazama, Esau anakuja na watu 400 pamoja naye. Akawagawanyia Lea na Raheli na wale vijakazi wawili wana wao. Akawaweka hao vijakazi na wana wao mbele, na Lea na wanaye nyuma yao, na Raheli na Yusufu mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamuona Yakobo anaenda kumpokea ndugu yake nani? Ndugu yake Esau. Hakwenda hivi hivi, ni ndugu yake ambayo walikosana, lakini anapanga mipango ni jinsi gani akutane naye ili wapatane. Yakobo anapanga njia za kuweza kumpokea, hakuweza kukurupuka, alisubiri kidogo, anapanga magurupu. Bwana Yesu asifiwe. Na maana angekuwa ni mtu mwingine bila kufikiria, angekimbia kwenda kumuao rafiki ndugu yake nani? Esau. Lakini Yakobo anapanga magurupu, anawatanguliza vijakazi vyake, anatanguliza wake zake, akitengeneza nini? Njia. Lakini leo sisi tumekimbia tu, hatujapanga njia ambayo inaweza kutuokoa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Subiri kidogo, kaa ufikirie, panga, usikurupuke, tegemee Mungu naye atakutetea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yakobo sio kwamba alikuwa na akili kumzidi Esau, isipokuwa tu baada ya kutenda hayo alimruhusu Yesu atawale maisha yake. Na maana muda wote waliopotezana na Yakobo angekurupuka tu kwenda kumkumbatia ndugu yake, lakini Yakobo anapanga njia ampokeeje ndugu yake, anapanga njia aweze kumkumbatiaje ndugu yake. Mchana wa leo na asubuhi njema leo, tusubiri, panga njia zako zitakazokuokoa maisha yako ya kesho. Usiangalie leo, angalia nini maisha yako ya kesho yatakuweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Mchana wa leo, watu wa Mungu, ni muda wa kutafakari. Tunapitia mambo mengi, tunao marafiki. Rafiki yako huyo huyo aweza kukupoteza. Subiri kidogo kuungana na rafiki yako ili uone rafiki mwema ni nani atakayekuonyesha asubuhi ya kesho itakuweje katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mwenye upendo. Msomaji wetu katika mchana wa leo, tusomee kitabu cha Mwanzo 32 na lile fungu la 24. 32 lile fungu la 24.
Inasema, Yakobo akakaa peke yake.
Yakobo Yakobo akakaa peke yake.
Na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Naye alipoona kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye.
Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anashindana, anakaa peke yake, anashindana. Yakobo anang'ang'ana. Yakobo anasubiri, anapanga mipango yake. Yakobo alibahatika kuwa na mali nyingi. Yakobo alibahatika kuwa na wanawake na watoto. Lakini Yakobo anajitenga peke yake. Kwa nini anajitenga peke yake? Anang'ang'ana ili aweze kupata mibaraka ya pekee. Je, mimi na wewe leo mchana wa leo umekaa peke yako mara ngapi uking'ang'ana? Mungu akubariki. Tunabaki kulaumu, mimi sijapata, sijafanya nini. Umekaa peke yako mara ngapi kung'ang'ana? Subiri kidogo, kaa upange asubuhi yako ya kesho itakuweje. Mng'ang'anie malaika. Yakobo anang'ang'ana pamoja na mali zake, anang'ang'ana mpaka anateguliwa nini? Anateguliwa nini? Mpaka anateguliwa mguu. Lakini wewe umeng'ang'ana mara ngapi? Tung'ang'ane watu wa Mungu, tuweze kujenga kanisa la nani? La Mungu. Tunataabika, tunabaki kulaumu, tunabaki kutafuta makanisa mazuri tukasali. Kumbe ndani ya kanisa la Bukaga siku ya Sabato hiyo ndipo Mungu anakuonyesha asubuhi yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Subiri Mungu akutengenezee. Haleluya.
Amina.
Mchana wa leo watu wa Mungu, tunahitaji kumng'ang'ania Yesu. Mifano iliyotolewa ndani ya Biblia ilikuwa inagusa maisha yetu, hasa haya ya leo tunayoendelea kuishi. Inanigusa mimi na wewe. Hakuna aliye mkamilifu, kila kunakokucha tuko ndani ya dhambi, lakini tunahitaji tung'ang'ane. Haleluya.
Amina.
Ng'ang'ana, toboa kazi yako hiyo hiyo uliyo nayo, endelea kung'ang'ana hata kama haitafaa. Yesu atatengeneza njia kupatia kazi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Usitumie akili zako, muhusishe Kristo, ng'ang'ania malaika. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo wapendwa katika Kristo, sitapenda kuwachosha, lakini ninawaalika tusubiri katika uamuzi wa maisha yetu. Tusiweke mikataba ovyo ovyo, tutauza maisha yetu kama nani? Esau. Tutauza maisha yetu kama Esau. Ng'ang'ana hata kama utachekwa, mng'ang'anie nani? Aliye faraja yako. Utakuwa na marafiki, utakuwa na ndugu, lakini hakuna atakayetunza maisha yako, hakuna atakayetunza siri yako isipokuwa ni rafiki yetu mmoja, nani?
Yesu.
Ng'ang'ana, subiri akutengenezee maisha. Bwana Yesu asifiwe. Fungu letu la mwisho wapendwa, tukiwa tunatafakari katika maisha, maombi mengi tumeyaomba, tumefunga, maombi tumeletwa katika boksi, yamechomwa kwa maombi makuu, lakini hatujapata majibu. Usikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea kusubiri, Mungu anakutengenezea njia. Endelea kukaa katika kanisa la Mungu. Endelea kukaa katika safina hii inayovuja. Siku moja Mungu atatengeneza njia, tutakuwa na kanisa zuri la ghorofa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ng'ang'ana, ng'ang'ana.
Subiri, Mungu anatengeneza njia. Haleluya. Fungu langu la mwisho tunapoenda kipindi cha mwisho sasa, turuhusu Roho wa Mungu atusaidie. Kwa akili zetu hatuwezi tukasubiri. Haleluya. Ni kwa kusoma neno, ni kwa kufunga, ni kwa kuja kanisani, ni kwa kufanya kazi ya Mungu. Usiseme kwa nini mimi nimechaguliwa kazi hii. Pale unaposimama katika kazi hiyo, Mungu ndimo anapotengeneza njia. Usigeuke nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Pasua bonde usonge mbele. Haleluya. Fungu letu la mwisho linapatikana katika kitabu cha Mwanzo 32 ambalo ndilo fungu letu la fungu letu kuu 32 fungu la 12. Tunapoenda kusoma fungu hilo, tutafakari na wimbo wetu namba 110. Mlango uko wa nini? Mlango uko wazi. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi ni mfupi kiasi gani, haijalishi wewe ni mzee, haijalishi una dhambi gani, subiri kidogo ukiwa katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Njoo na mizigo yako na Bwana atakupumzisha. Haleluya. Usiseme kwamba mimi nitaendaje kujiunga na kundi hilo wakati mimi niko wa chini. Yesu haangalii wa chini, wote tuko saizi moja. Haleluya. Fanya kazi, usiangalie kwa nini mimi na sadaka kidogo. Hiyo ndogo ikiongeza na nyingine tutajenga kanisa la Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tukiungana pamoja tukafanya kazi ya Mungu, tukaweka maagano pamoja, tutafanya kitu kimoja na tutasonga mbele na jina la Bwana litatukuzwa. Lakini fungu letu kuu linapoenda kusomwa, tufikirie ni ahadi gani Yakobo anaiomba baada ya kuvumilia. Bado ana mali, amepata kila kitu, lakini bado Yakobo anakaa miguuni pa Bwana anaomba ahadi Mungu ambazo ameahidi. Fungu hilo linapoenda kusomwa, tafakari ni mara ngapi umefunga na kuomba, lakini bado umeomba ahadi. Zipo ahadi katika Biblia, kila siku tunazisoma, lakini hakuna ambaye ameweza kuomba ahadi hizo. Tuombe ahadi na Mungu atatutendea. Ziko ahadi tele Mungu ambazo ametuahidi kwazo ili aweze kutubariki. Mtu wa Mungu, unaposimama kusoma, watu wa Mungu tuendelee kutafakari katika maisha yetu jinsi ambavyo tunavyopambana na kushinda, lakini Mungu anatupatia majibu sahihi. Karibu mtu wa Mungu.
Nasema, nawe ulisema, hakika nitakutendea mema, nami nitafanya uzao wako uwe kama mchanga wa bahari usiohesabika, kwa kuwa mwingi.
Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anamuuliza Mungu, anamkumbusha kwamba na wewe ulifanyeje? Ulisema uzao wangu utakuwa kama nini? Kama mchanga. Tumeomba ahadi mara ngapi? Tumemlilia Mungu kwa kumdai ahadi mara ngapi? Msifu Mungu katika maombi, mshukuru kwa kila jambo na kisha omba ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Omba ahadi na Mungu atakutendea. Lakini kumbuka kuvumilia, kumbuka kusubiri, usifanye haraka na Mungu hatakuacha katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mungu wetu ni unaisema. Mungu kwazo atatutimizia iwapo tutasubiri. Tusitoke chomboni, tuendelee kung'ang'ana na Mungu wetu atatutendea. Bwana Yesu asifiwe. Dai ahadi mikononi mwa Mungu na wao atatenda. Mlango uko wa nini? Kwa kila mtu au kwa mtu mmoja tu? Mlango uko kwa watu wote, lango hilo kila mmoja anapita. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama jana umetenda maovu, hakuna shemasi atakaye kurudisha kwamba wewe leo usiingie katika kanisa la nani? Njoo ng'ang'ania siku yako ya kesho. Inawezekana sabato ya leo ndipo Mungu anaenda kukutendea makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kusimama tukimwomba Mungu, tukimshukuru kwa yote anayotutendea, tusimame tukitafakari wimbo kwamba mlango uko wa wapi? Kwa kila mmoja, lakini tusubiri Mungu atutendee makubwa, lakini tusiweke mikataba pasipo kufanyaje? Kutafakari. Usijifungamanishe na mambo ambayo hayamfai Mungu.
Utauza uzao wako kama nani? Esau. Tutauza uzao kama Esau. Tusiuze uzao wetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Amina. Tiwe. Amina. Haleluya. Amina. Mungu wetu ni mwenye upendo. Anataka asikie sauti ya kila aina. Haleluya. Amina. Kwa hiyo wapendwa katika Kristo, mchana wa leo tutafakari maisha yetu. Ni kitu gani umefunga lakini hujapata majibu? Subiri kidogo. Haleluya. Endelea kusubiri. Yesu anatengeneza asubuhi yako siku moja. Tunapopitia haya magumu, ni historia katika maisha yetu. Tunaandaliwa kutengeneza ushuhuda ambao utasimama kutoa ushuhuda, watu wote wakamuona nani? Sio unatoa ushuhuda, jana nitaka kupitiwa na pikipiki, huo ni ushuhuda. Lazima tupitie changamoto kubwa, lakini subiri. Bwana Yesu asifiwe. Subiri katika hizo changamoto. Umefukuzwa kazi, ng'ang'ana. Inawezekana Mungu anakuandalia njia iliyo njema. Usibaki kulaumu. Bwana Yesu asifiwe. Umekutana na mme wako, kila siku ni magomvi. Inawezekana Mungu anakuandaa umuokoe kwa ajili ya uzima wa milele. Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Usitoke, ng'ang'ana na Mungu atakutendea. Lakini baada ya hayo, dai ahadi. Tunamuona Yakobo anadai nini? Ambazo Mungu ameziandika. Sio za Yakobo tu, bali ni za watu wote. Mungu wetu mchana wa leo, tuandae maisha yetu, tumuite atengeneze maisha yetu, lakini atupatie nafasi ya kusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupatie nafasi ya kusubiri. Amina. Usifanye haraka ukaribu asubuhi yako ya kesho. Bwana Yesu asifiwe. Unachoka, unasema kila siku naenda kuomba kazi sijapata. Inawezekana siku hiyo unayoenda ndipo Mungu anapoenda kukubariki. Haleluya. Tusubiri. Umechoka, unatafuta mtoto hujapata. Endelea kung'ang'ana. Tunaona mifano akina mama ndani ya Biblia waliosubiri na Mungu alitenda. Haleluya. Usiende kwa waganga kisa unaenda kutafuta mtoto. Mng'ang'anie Yesu na yeye anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu, asubuhi njema leo tunapoenda kuimba wimbo wetu wa namba 110, tusimame tukitafakari wimbo huo unatusogeza wapi. Mlango wetu uko wazi. Haijalishi umetenda nini na Yesu. Na Mungu awabariki. Tunapoenda kuimba wimbo huo, tutafakari maisha yetu kwamba mlango huo ulio mkubwa huo, kila mmoja anaitwa afanyaje? Apite, hakuna atakaye kuzuia. Njoo na mizigo yako ukisubiri kupata asubuhi yako ya kesho. Mzee wa kanisa Msilango, unapopita mbele kuweka watoto watu mikononi mwa Mungu, karibu hapa mbele.
Nafasi ya pekee kabisa, kama kuna mtu anasema ya kwamba ubatizo ukitokea hata leo niko tayari kubatizwa, unaweza ukanyosha mkono wako popote ulipo ili tumuombe Mungu uanze kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Popote ulipo, unasema ya kwamba ubatizo ukitokea muda wowote niko tayari kumpokea Yesu kwa ubatizo. Unaweza ukanyosha mkono popote ulipo, na kama hautajali unaweza ukapata nafasi ya kutembea kwa ajili ya ombi la pekee kwa ajili yako. Kama kuna mtu anahitaji ubatizo, tafadhali wazee wa kanisa tuje tuwape mkono watu wa Mungu hawa. Sasa anahitaji kujisalimisha kwa Yesu, pia unaweza ukanyosha mkono popote ulipo. Natamani maisha yako yaanze upya, pia karibu, unaweza ukanyosha mkono tukakuombea. Unaweza ukanyoosha tu mkono, asante sana. Nyoosha tu huko huko uliko, na tutakapokwenda kuomba pia endelea kunyoosha mkono wako na Mungu atatenda sawa sana mapenzi yake.